Leo hii tunazindua rasmi mpango huu kabambe wa vyumba vya madarasa. Tuna wiki 5 za vita vya mapambano ya maendeleo katika mkoa wa Mwanza. Ndani ya wiki 5 tunataka tuone bati linapauliwa hapa. Hakuna kulala, hakuna kucheza, hakuna kuremba mpaka kieleweke. Fedha tulizoletewa milioni 20 zinaelekezwa kwenye ujenzi wa chumba kimoja cha darasa. Na tunaambiwa tunatumia kanuni ya kutumia mafundi wa kawaida. Mpango wa manunuzi unaitwa ni force account, ambao unatuletea faida ya ziada kwa fedha hiyo hiyo iliyopangwa. Hii maana yake ni kwamba kama hakuna mkandarasi, hakuna kulipa kodi, unaokoa zaidi ya 20% ya mapato kabla ya ujenzi. 20% ya milioni 20 ni milioni 4. Kwa hiyo ina maana kazi hii itamalizika bei ikiwa juu ni milioni 16. Kuna chenchi ya milioni 4 kabla ya kuanza kazi. Lakini tukumbuke kwamba chumba kimoja cha madarasa kina kuta 4. Vyumba viwili vya madarasa havina kuta 8, vina kuta 7. Ukuta wa katikati tayari vina share. Ukiongeza chumba cha tatu hauna kuta 12, una kuta 10, kuna kuta 2 zimeongezeka. Ukijenga majengo kama hayo mara 2, una chumba kipya cha madarasa kimeongezeka. Magu oye! Magu oye! Kwa hiyo chenji lazima itabadilika. Gharama za vifaa kwa chumba kimoja hazifanani kwa chumba viwili na hazitafanana kwa vyumba vitatu, kwa sababu tayari baadhi ya kuta zinashirikishana pamoja. Tuna vyumba 985 ndani ya mkoa mzima wa Mwanza. Wananchi kupitia Chama cha Mapinduzi wameshatoa maelekezo kwamba tunashiriki kwenye uchimbaji wa msingi, kujaza kifusi na kumwagia maji. Kwa kuchimba msingi tu kwa shule hii, leo hii tumeokoa shilingi milioni 1. Ndani ya mkoa tukichimba msingi kila kijiji tunaokoa shilingi milioni 197.
Ni kazi ya kuja kuchimba msingi ya madarasa matano ambazo fedha zimeletwa na Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Katika mkoa wa Mwanza ametuletea fedha zaidi ya bilioni 23, kwa maana elimu peke yake ni zaidi ya bilioni 20. Mkoa wa Mwanza tulikuwa na upungufu wa madarasa 985 mkoa mzima. Wilaya hapo amesema walikuwa na upungufu wa madarasa 100, na ni heshima kubwa kwa Mheshimiwa Rais kuona kwamba upungufu wote wa madarasa 985 yanakamilishwa kwa kipindi kifupi kabla ya Disemba. Haya ndiyo tuliahidi na tunawalipa fadhila ambazo mlikifanyia Chama cha Mapinduzi kukichagua na kukipa ushindi mkubwa Chama cha Mapinduzi. Hongera. Jambo hili sasa ni letu, maana fedha hizi zimeletwa na Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lazima tusimamie kwa ukaribu na kwa umakini mkubwa fedha hizi isipotee hata shilingi moja. Leo hapa tumeokoa zaidi ya shilingi 200,000 kuchimba msingi tu. Ni heshima kubwa. Na tumesema kama fedha zimekuja, lazima zinazowezekana kwa nguvu kazi tujitolee ili zile fedha tutakazookoa zifanye shughuli zingine. Madarasa matano haya yakikamilika, si watoto wanaingia, yanahitajika vyoo. Na haya mabaki tutakayookoa hapa tunaenda kujengea vyoo na mambo mengine. Nchi wa kata ya Nyigogo na Chobela na kijiji cha Kinango, sisi kazi yetu ni pale ambapo tutahitajika kutoa nguvu kazi. Msingi tutachimba, wakimaliza kujenga kutakuwa na kujaza molam kwenye msingi hii, tutatumia nguvu zetu. Pakihitajika kumwagilia ile msingi na mambo mengine, tutatumia nguvu zetu ili kuokoa zile fedha zifanye kazi nyingine. Mpango wa Chama cha Mapinduzi, fedha zilizoletwa kila darasa ni shilingi milioni 20, lakini tukijitolea tunaokoa pengine darasa likamilike kwa milioni 15, milioni 5 zitakazobaki ama milioni 6 ama milioni ngapi zifanye kazi nyingine kwa ajili ya kusaidia wananchi maeneo haya.
Tukimaliza vyoo na tumemaliza madarasa, inakuwa ni jambo letu la heri kabisa.
Mimi nimefurahishwa sana katika mpango huu, hasa hasa namshukuru Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu kwa kutuletea huu mradi. Nashukuru sana. Kwanza kabisa watoto walikuwa hawana madarasa. Pia nawashukuru viongozi wote wa ngazi zote walivyojumuika kuja kuangalia huu mradi. Pia nashukuru wananchi, tumejitokeza kwa wingi sana kuja kuchimba msingi wa madarasa.
Kwanza kabisa naishukuru serikali ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wake Mama Samia Hassan Suluhu. Sisi wananchi tumehamasika baada ya kusikia kwamba kuna uchimbaji wa msingi wa madarasa katika shule yetu ya Kinango Sekondari. Vijiji viwili kati ya Ichobela na Kinango tumekuja kwa nia moja kuchimba msingi ili watoto wetu tujenge madarasa yaliyokuwa yamepungua katika shule zetu, madarasa matano. Pia tunamshukuru kiongozi wa mkoa Mheshimiwa Robert Gabriel pamoja na viongozi wengine kwa ajili ya kuja kutoa hamasa